Hakuna siku utapiga hatua kwenye mambo ya rohoni kwa bahati mbaya, haipo. Hakuna siku utapiga hatua kwenye mambo ya rohoni kwa bahati mbaya, haipo. Yaani tumeamka tu pa, alafu anasema kwa bahati mbaya. Yaani kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri basi. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya. I say sasa hapa nilipo nimejaa kuhusu Mungu. Mzee, ili ujae maarifa kuhusu Mungu unahitaji kufanyia kazi hayo maarifa yakae ndani yako. Hatumshindi shetani kwa sababu tunaomba sana. Yesu ametoka kuomba siku ngapi? 40 usiku na mchana kwenye maombi. Ametoka kwenye kuhubiri. Ametoka kwenye kuhubiri. Ametoka wapi? Kwenye maombi. Akiwa njiani hata hajafungulia bado, hajafuturu. Mjaribu huyu hapa. Kwa hiyo shetani haogopi nini? Maombi. Kwa sababu maombi na yeye anayajua. Na anajua maombi ni mambo unayopeleka kwa Mungu, ni hoja. Sasa anaogopa nini sasa? Yaani haogopi hoja zako mbele za Mungu. Shetani haogopi hicho. Shetani anachoogopa, unajua nini kuhusu Mungu? Yaani hicho ndio shetani anakiogopa kuliko vyote. Mambo ya maombi katika jina la Yesu. Bwana, unaweza ukapiga hizo kelele. Shetani anajua kabisa, kawaida, kawaida wanadamu wote wanafanya. Lakini unajua nini kuhusu huyu Mungu wako? Hicho ndicho ambacho mtu anakiogopa. Mimi sasa naweza nikaja hapa nataka nikudhuru wewe, ukiniambia tu aisee, nikipiga simu hii moja umeisha. Hapo lazima niogope. Lakini ukianza nini bwana wewe, usinitishie bwana wewe, nitakupiga sasa hivi. Sinajua nishakupimia, najua nakuweza na kumudu. Yaani najua utapiga kelele zako nikikuwasha hili moja kimya. Kwa hiyo nini mtu ananiambia nini? Najivuta tu mara moja, wa la hapa. Kimya, kelele zote zile kwisha. Lakini ukiniambia ndugu yangu, nikipiga simu hii moja umeisha. Kibinadamu kwa mtu yoyote lazima arudi nyuma. Anapiga simu moja wapi? Unapiga simu moja wapi? Kwa hiyo itanipa mashaka. Anampigia RPC. Anampigia nani? Kwa hiyo maana yake kuna kitu huyu mtu anakijua ambacho mimi sikijui. Na nyamaza. Kwa hiyo shetani haogopi maneno yetu. Ndio maana tunasema hivi, mbona mimi naomba sana lakini bado shetani haogopi maombi. Kwani maombi ni nini? Maombi ni njia ya mawasiliano kati ya wewe na nani? Na Mungu. Hivi shetani haogopi njia ya mawasiliano? Yaani shetani haogopi lugha yenu wewe na Mungu mnavyowasiliana. Ndio shetani haogope. Kila unapoomba kuna kitu Mungu anasikia, akisikia na kumiminia huko ndani. Kila ukiomba kuna kitu Mungu anasikia, akisikia na kumiminia huko ndani. Vile vinavyomiminia huko ndani ndio shetani anavyoviogopa. Nini vinavyomiminia huko ndani? Ufahamu kuhusu Mungu, maarifa kuhusu Mungu, shuhuda za Mungu, matendo makuu ya Mungu, ujasiri kuhusu Mungu. Vile vitu vinajengeka ndani yako kwa ukubwa. Vikishajengeka ndani yako kwa ukubwa, kinachotokea ni nini? Ni kwamba unakuwa na uzito katika Mungu. Kwa hiyo unatembea ukiwa unajua Mungu, mimi namjua. Kwa jinsi namjua Mungu, shetani hawezi kunigusa. Na shetani hawezi kukugusa kwa sababu anajua una ufahamu kuhusu Mungu.